Mtoto ndio hivyo kwenye kulala yeye shida kubwa ni kwa mfano kukiwa na changamoto ya umeme, alafu nakuta labda sometimes generator ina operate sehemu moja, sehemu nyingine ina operate. Hapo ni changamoto, tuseme bana tumchukue tulale naye sisi, anasumbua kwa sababu akimwona mama yake, yani akiwa yupo na mama yake anaweza kulala bila kusumbua, lakini akimwona mama yake anakuwa anamsumbua, anataka kunyonya muda wote nini, unajua hivyo.
So it means ana chumba chake pekee analala mwenyewe.
Analala mwenyewe na hiyo ilinisaidia mimi, yeye akiwa mdogo, zile mambo ya mtoto kulia usiku na kelele, mimi nashukuru Mungu nilikuwa sio sana, sababu walikuwa wao na mama yake huko. Yeah, kwa hiyo
Sasa ukuwa unamwonea huruma mama yake, mkawa mnapokezana, yeye alale, wewe mle mtoto usiku.
mama yake alikuwa anampenda sana mpaka sasa anampenda sana mwanae. Hiyo nafasi wala haoni kama ni shida ya kusema kwamba tu nini, japo unaweza kumsaidia akiwa anamwandalia vitu, unamsaidia nini, lakini anapenda zaidi. Kwanza hawezi kusikia mwanae analia akakuachia hata wewe ukae umbembeleze. Anaona kama anastahili yeye kumbembeleza muda wote.
Wanasemaga mtoto anapokuja katika familia, mapenzi ya mama kwa mtoto yanakuwa makubwa kuliko kwa baba. Vitu ambavyo wanaume wengi baadhi wana complain kwamba the attention is no longer on me, the attention is on the baby.
Yeah.
Na ule wivu kwamba mwanaume anaanza kuona wivu, mbona yani, mbona hivi afu mtoto sana kuliko mimi. Have you ever been into that situation?
Mimi mwenyewe nampenda sana mwanangu. Kwa hivyo naelewa ambacho mama yake anakipitia na kinini, lakini pia sijai kuoanisha upendo wangu na wa mtoto wangu, wala sijai kufeel kwamba kuna kitu kimepungua. Naona tu mtoto amekuja kutuunganisha zaidi, kwa sababu tukiwa tunakaa tunajadili vitu vyetu, tunafanya nini, tunamuhusisha yeye, tunamwazia yeye zaidi kwa pamoja. Kwa hiyo upendo wa mama yake na kuchangana upendo wangu, yani tumetengeneza familia ambayo watu wote wanapendana. Yeah. Yeah.
Mambo ni mengi sana katika masuala ya ndoa, lakini as long as you happy, we are happy for you.
Yeah.
There's a lot of collaborations zinaendelea. Mwaka wa jana umekuwa ni mwaka bora kwako kwenye muziki hasa.
Asante sana.
Ume pick up sana. There's a lot of collab right now. We have this collaboration with Mbosso.
Yeah. Yeah.
Ulivyofanya kazi na Mbosso, wewe kama BILLNASS ulijisikiaje? Kwa sababu ndoto za watu wengi ni kufanya kazi either na Diamond, Zuchu, Mbosso. Kwako wewe, how was it?
Mbosso mimi tuna ushikaji na mahusiano ya kila siku ambayo hivyo tunakutana, tunazungumza, tunachati na nini nini. Kwa hiyo kwangu mimi ilikuwa wakati wa kufanya kitu ambacho kitakuwa na sababu ya kufanyika na thamani, umeona, kutokana ufanyi tu collab na mtu kwa sababu ya nafasi ya mtu au nini, lakini pia lazima ufanye wimbo ambao utakuwa na sababu za kuwaunganisha, chemistry ya wimbo, aina ya muziki, umeelewa. Kwa hivyo tulivyotengeneza hii nyimbo niliona kabisa ni nyimbo ambayo inastahili kufanya Mbosso.
Na mmechukua muda gani mpaka the official release?
Yeah. Wimbo tuliurekodi I think December, sio December. Wimbo tulirekodi yani wakati tunaelekea kwenye, tunakaribia Wasafi Festival I think. Tulirekodi hapo nyuma yake. Kwa hivyo tukaendelea kurekebisha, unajua kidogo tulirekebisha kidogo wakati wa Wasafi Festival tukiwa kwenye tour, tukawasikisha na watu wengine. Kama unamsikisha mtu na unajaribu labda sikio la kike bana, hebu Zuchu sikiliza, akisikiliza anatoa opinion zake, unaona. Watu wengine wakasikiliza, kina Diamond, watu wengi wasanii ambao tulikuwa nao kwenye tour bus, kina Jinako, kina nani, kwa watu wanatoa maoni yao, kila mtu anavyosikia na anatamani asikie nini. Kwa hiyo tukaja tukuiarrange vile ambavyo watu wengine walikuwa wanatushauri. Yeah. Kwa hiyo yeah, tumeandaa mwaka jana hivyo, lakini kwa final mixed na mastering na kila kitu ilikuwa December, kwa sababu ilikuwa ije kutoka 11 January, lakini kwa sababu sikuwepo ndio ika.
December.
Yeah.
Niliona kale ka video kana trend ukiwa unajua hata mkishoot video unamgusagusa video vixen ile ili mpate uhalisia.
Yeah. Yes.
Haijakusumbua nyumbani na mkeo?
Haijanisumbua. Unajua ile video mimi tumeshoot video sikumbuki lini, lakini mke wangu mimi nilimtumia tarehe 25 before kuipost. Unaona? Nilimtumia aone, yani kabla ya kupeleka sehemu popote. Na she was okay with that. Yani Hii hapa wala sikudanganya, nitakuonyesha mimi nilimtumia muda mrefu tu.
He was like, ah, it's okay.
Kwa nilipomtumia yeye alikuwa sawa. Lakini sasa baada ya kupost labda unajua comment zile na nini, na nilipost muda ambao yeye alikuwa amelala. Kwa hiyo alivyoamka akakuta ana tag nyingi. Lakini sasa hivi inaweza kuleta shida kutokana na comments za watu wengine. Lakini mara ya kwanza kati naituma tuliendea tuna stories zingine na haikuwa na shida yote.
Kwa baada ya zile comments alireact vipi?
So hii nilimtumia mke wangu tarehe 25 nilimtumia.
Yeah.
Nilimtumia na akaiona yote na nini. Na ni ndefu zaidi ya nilivyoipost, kwa hiyo yeye mwenyewe akaangalia ikatia hapa tu. Ilikuwa hivyo.
Baada ya comments na pressure ya watu akareact vipi?
Kwa ndio kidogo zinamfanya aanze kuona labda kwa engo tofauti na nini. Lakini kwa sababu yeye ni msanii na amekuwa kwenye muziki kwa muda mrefu, mwanzo nilivyomtumia it was very okay, na kwamba nitaipost lini, nitaipost karibia nikitoa video na nini nini.
Anaelewa.
Yeah.
Kwa hiyo video kidogo imeleta mushkeli baada ya kuiposti, baada ya comments.
Of course, yeah.
Kwa hiyo umemconvince vipi sasa? Maana ujue she's your wife, she's a woman.
Mpaka anaweza kutoka na kuja kufanya interview, nishaeka vitu vyangu sawa. Mimi siwezi kubali kutoka nje ya paa la nyumba yangu wakati tuna makwaruzano na mwenzangu. Nitajitahidi kwa namna yote kwa vile nitakavyoweza, lakini kwa sababu na mimi ni moja kati ya watu ambao baada ya kuoa vitu vingi kwangu vilifunguka. Siwezi kukufuru Mungu. Yaani sio kuoa, yani ile tu nilivyotoa mahari nikatangaza bana mimi nitaoa tarehe fulani, yani kipindi naenda kwenye harusi, yani na unajua ile unachangisha watu. Mimi niko napigiwa simu hadi mtu mwingine ananiambia ndugu yangu utanichangia nitashindwa kukupa kadi. Kwa hiyo kuna michango ya watu wengi ilibidi tulishindwa. Unaona? Na nilipata vitu vingi sana yani iko kipindi yani deals nyingi na nini. Yani nilivyoweka nia tu ya kuoa, vitu vingi vilifunguka sana. Yani siwezi kufuru Mungu, vitu vingi vilifunguka kwangu, kwa mke wangu. Siku ambayo tumefunga ndoa ilikuwa Jumamosi. Jumapili sisi tulikuwa tuna yani hata zawadi tulikuwa tuna zawadi, lakini sisi tulitumia muda mwingi kuhesabu hela ambazo tulikuwa tumepewa na watu wengine, unajua. Na kuna watu wengine walirusha dola sio zimechanika vipande. Ni yani tulikuwa tuna kazi hizo. Unaona, na bado hapo tukawa tunapokea simu za watu wengine ambao hawakufika. Mtu anakuambia bwana mimi nina zawadi yangu hii na hii, au kuna mtu fulani atawaletea keshi fulani, keshi fulani. Kwa hiyo nilianza kuona vitu vingi vinafunguka sana baada ya baraka.
Ni ndoa yenye baraka na upendo pia.
Kwa hiyo kutokea hapo, huwa namuomba Mungu katika vitu vyangu vyote, ni pamoja na kuilinda ndoa yangu, na mimi mwenyewe naamini na jukumu la kuhakikisha ndoa yangu inaimarika na sitetereshi wala sitaki mwanamke wangu awe katika, kwa sababu mtoto anahitaji mapenzi yake, anamhitaji mama awe na afya njema, akili, awe happy. Sasa akiwa anasononeka, anaweza pia mwanangu asinyonye vizuri au asimtreat vizuri au mtoto, unajua? Kwa hiyo anatakiwa kuwa happy muda wote katika maisha yetu ya ndoa na katika malezi ya mtoto na katika vitu vyetu vyote, kwa sababu nilichagua mwenyewe kumuoa na nina jukumu la kuhakikisha na hii ndoa inadumu. Yeah.
Unampenda kiasi gani mke wako before and after ndoa?
Nampenda, sio niseme kwa kiasi gani, yani kwa upimo kwa kiasi itashindikana, kwa sababu as siku zinavyozidi kwenda mapenzi yangu kwake yanazidi kuimarika, kwa sababu unajua mwanzoni labda zamani tunakutana kwenye majukwaa ya muziki, tunakutana kwenye happiness na nini, lakini kwa miaka tulioishi tushakuwa kwenye matatizo, nishaumwa nikiwa naye, nikaona nikiumwa na nitreat vipi, nishapata changamoto labda za matatizo na mapolisi au na nini nikiwa naye, nikamuona na cooperate vipi. Kwa sababu mapenzi sio tu kwenye furaha.
Good times. Yeah.
Nishapitia matatizo na shida nyingi nikiwa naye. Kwa hiyo upendo wangu kwake unazidi kuimarika siku baada ya siku kutokana na mapito na mambo mengi ambayo yametukuta tukiwa pamoja. Ya, na unajua pia kuna situation inaweza kawakuta mkiwa pamoja na kuna situation inaweza ikakukuta ukiwa peke yako, lakini ukiwa tayari una mwenzi wako. Yani let's say mfano sasa hivi mimi si nimeoa, niko hapa, nakutana na changamoto nikiwa hapa, mwenzangu namfanya kumsimulia. Pia hiyo kama mtu sio understanding, mnaweza msielewane. Sasa mimi nishapitia pia changamoto za namna hiyo, yani kuna kitu ambacho unajua hiki mtu pekee ambaye anaweza kuongea naye labda ni mke wangu.
Na ni mtu mwingine mke wako anaweza sielewe, lakini ndo anaelewa kutokana, hakuwepo kwenye hiyo, lakini kutokana na imani aliyokuwa nayo ndani yako na upendo unafanya vitu vingine vinakuwa rahisi.
Mm. Kwa hiyo uzushi uzushi pia huwa unaupitia, anaambiwa labda una huyu mwanamke na anachukulia uzushi.
Hiyo inatokeaga sana, lakini nilimpa room ya kuwa na nafasi ya kufanya research ya tuhuma.
Mm.
Unajua mtu anaweza kumwambia kitu, sitaki kumwambia huyo bwana rafiki yako mbaya, achana naye na nini na nini.
Mm.
Mwanzoni kwa sababu mimi najiamini katika nafasi yangu, nilitaka awe akipewa taarifa azifanyie kazi, nilikuwa nampa uhuru wa kuzifanyia kazi, ili sasa nikimwambia kwamba watu wanaweza kuleta maneno kwa nia njema na mbaya.
Mm. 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 Au nia mbaya. Yeah, for real.
Kwa hivyo sio maneno matupu, nilimpa room ya kuwa anaweza kanini.
Anafanya research.
Na of course kwa sasa hivi sijui utamwambia neno gani, kwa sababu mimi na mke wangu tuna urafiki ambao mimi naweza nikaamua bana, mimi sasa hivi simu, maana simu yangu inapigwa sana, sitaki siku mbili hizi, sitaki kutumia simu kabisa.
Mm.
Kwa hiyo nikizima simu zangu natumia simu yake.
Mm.
Umeelewa? Kwa sababu yeye muda mwingi anakuwa labda amelala au ana deal na mtoto, kwa hiyo simu inakuwa ipo tu. Kwa hiyo nikitaka labda situmii simu yangu, lakini nataka kuona vitu mtandaoni natumia simu yake, unaelewa?
Mm. Mm. Mm.
Na sijawahi kuona kama ni mtu ambaye anaweza kaa na simu yake hata siku nzima, sijawahi kuona hata anakuwa labda ana wasiwasi na chochote au nini, unaelewa?
Mm.
Yeah, tunaishi hivyo. Hata mimi naweza nikamwacha na simu. Mimi tulipokuwa South Africa nilikuwa nataka kuna kwa ajili ya vitu vyangu vya kibenki. Kwa hiyo ilibidi nimpe simu yangu arudi nayo, alafu yeye afanye huku configuration mimi kule, ili ile OTP ikitumwa aniambie.
Mm.
Kwa hiyo imagine nilimpa simu yangu arudi nayo na password na kila kitu, akakaa nayo, umeona, akanifanyia hivyo vitu, nikamwambia basi aiache on hivyo.
Mm.
Kwa hiyo ni mtu ambaye, na nikisema vitu vingine vingi nitakuwa kama namsifia au namnadi au na, lakini ni mtu ana vitu vingi ambavyo mimi navipenda.
Ana heshima pia.
Yeah, sana sana.
Mm. Nimekutana naye Hyatt juzi. Akanisalimia.
Yeah, kweli.
Mm.
Mtu aina hiyo, alafu ni mpole pia. Watu wengine ambao mtu hawezi kumjua anaweza kahisi labda anaringa na nini, lakini mtu mpole ndio amekuzwa hivyo.
Mm.
Unajua hatuwezi kufanana.
Mm.
Mimi nazungumza na watu wengi na hiyo mwenzangu, na unajua sumaku zikiwa na ukiweka ncha zinazofanana hazigandani, zitakuwa zinapishana.
Mm. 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 Napishana.
Kwa hivyo lazima zipishane ncha ili zigandane.
Mm.
Kwa hiyo mimi na mke wangu pia kuna character ambazo yeye anazo mimi sina, na kuna character ambazo mimi nazo yeye hana, au hazifanani hapo.
Mm. Nandy hasa ni mtu wa wapi? Ni mtu wa Tanga aliyekulia Upareni au ni Mpare moja kwa moja?
Mama yake nadhani ndio hivyo, ni Mpare wa Tanga, alafu baba yake Mpare kabisa. Kwa hiyo yeye ni mtu wa Upare lakini alikulia Moshi.
Na hiyo ya Tanga?
Tanga kwa mama yake.
Kwa Wapare ni watu wa Tanga? Kwa sababu mimi nakumbuka aliwahi kuniambia ni mtu wa Tanga aliyekulia Upareni na Moshi upande wa mama yake.
Na Moshi, eh? Yeah, mama yake ndio. Ndugu zake wengine wako Tanga ndio.
Mm. Mm. Kwa wa nyumbani ule. Wa kwetu kabisa.
Kote kote, mimi mama yangu mtu wa Tanga na baba yangu mtu wa Moshi, na nimekuwa Tanga, nimekuwa Moshi, nimekuwa hapa.
Okay.
Sisi tuna vitu vingi ambavyo vinafanana. Yaani
Mm.
ukizungumzia Moshi mimi hivyo, ukizungumzia Tanga na yeye hivyo. Alafu chuo tulisoma chuo kimoja, kwao umezaliwa wanawake tupu, sisi tumezaliwa wanaume tupu.
Mm.
Yaani kuna characters nyingi na vitu vingi ambavyo tuna share.
Mnavyo.
Yeah.
Nice. Haya, sasa tuzungumzie project yetu alafu Nina ichape pale tumalize. Tumeenda lisaa almost an hour. We did more than 30 minutes.
Bwana, tuko tunaongea tu.
Yeah. Tukiwa tunaongea na umeongea mengi sana.
Kweli? Aha.
Umeongea mengi sasa, yani kilichokuwa nakitaka chote nimekipata. Tuna content so far.
Ndio.
Video umeniambia inatoka.